Ndivyo Rais Putin wa Urusi anavyowapindua viongozi wa Afrika kutoka madarakani. Sehemu ya pili tuliangazia kwa uchache juu ya kundi la Wagner lenye makao makuu nchini Sudan. Sasa tuendelee. Je, Wagner ilipataje nguvu na kuenea nchini Afrika ya Kati? Mnamo Septemba 2017, Ufaransa ilisema itapeleka Kalashnikov 1500 huko Afrika ya Kati kwa sababu jeshi lake la majini lilitumia mwaka mmoja na nusu kuichukua pwani ya Somalia, ingawa lilikuwa chini ya UN na upitishwa na Baraza la Usalama la UN. Hivyo Urusi ilipiga kura ya veto kupinga suala hilo. Najua unajiuliza, Kalashnikov ni nini? Kalashnikov ni bunduki almaarufu sana AK-47. Ilibuniwa na mvumbuzi raia wa Urusi anayeitwa Mikhail Kalashnikov. Kuna matoleo tofauti ya bunduki hizo, ila zamani zilitengenezwa nchi za Kisovieti pekee. Kwa sasa zinatengenezwa nchi nyingi duniani. Kwa ufupi, kutokana na madhara ya Second World War, vita ya pili ya dunia, jeshi la USSR liliamua kutengeneza bunduki mpya ambayo inaweza kufyatua risasi moja kwa moja kwa wingi mithili ya bunduki za rasharasha. Hivyo lilitangazwa shindano la mvumbuzi atakayeweza kubuni bunduki ya kufanania hivyo. Shindano lilitangazwa ndani ya jeshi na Mikhail Kalashnikov ndiye aliyeshinda. Alikamilisha uvumbuzi wake mwaka 1947 na bunduki hizo zilianza kutengenezwa rasmi mnamo mwaka 1948. Kifupi chake ni AK-47. AK-47 Avtomat Kalashnikov 1947 ni bunduki ambayo ni hatari sana. Inasemekana imeondoa maisha ya wanadamu wengi kuliko silaha yeyote na inafanya kazi vizuri katika mazingira yote. Imesambaa sana. Tuendelee sasa. Ili kuondoa kizuizi hicho, Ufaransa ilitumia akili. Ilifanyaje? Kwanza ilimshauri Rais Touadera Afrika Kati ajitetee katika kesi hiyo dhidi ya Urusi. Mnamo Oktoba 2017, Rais Touadera alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov huko Sochi. Baadaye serikali ya Urusi ilikubali kuondoa kura ya turufu veto, ndipo ikatumia fursa hiyo kuleta kampuni hiyo ya Wagner nchini Afrika ya Kati. Waziri Lavrov alipendekeza makubaliano ambayo yaliongeza ugumu zaidi wa kuondoa kwa urahisi hiyo kura ya turufu au unaweza kuita veto. Serikali ya Urusi ilikubali na kuweka uzito wake wote nyuma ya kizuizi hicho ambacho Afrika ya Kati ilitarajia kwa muda mrefu kuwa ipo siku kitapunguzwa. Kwa mabadilishano, Urusi wao walijipanga kurudi kwa njia ya uwekezaji, ila nyuma yao wakijua wanachofanya. Moja masharti katika makubaliano hayo ambayo hayakuwekwa wazi kwa wakati huo ilikuwa kwamba ama kampuni ya uchimbaji madini kutoka Urusi ifunguliwe huko Afrika ya Kati au raia wa Urusi waruhusiwe kuendesha uwanja wa ndege usio wa kibiashara katika mkoa wa Ouada. Mnamo Januari 2018, ndege kubwa ya shehena ya Ilyushin 76 ilipeleka silaha ya kwanza, ikafuatiwa na Kalashnikovs AK-47 F6 na 200, bastola aina Makarov 900, rocket launchers 270 na silaha 20 za kushambulia ndege ambavyo vilitolewa ndani ya miezi miwili. Licha ya hivyo, watu waliojiita washauri masuala ya kijeshi walitia timu nchini humo na kampuni mbili zilipata mikataba yao ya kwanza. Kampuni hizi zilikuwa ni Lobaye Invest iliyoundwa mnamo Oktoba 2017 na kampuni yake ndogo ya Sewa Security Service inayohusika kuihakikishia usalama. Mnamo Juni na Julai 2018, waziri wa madini wa Afrika ya Kati Leopold Mboli Fatran alitoa vibali vya utafiti wa madini kwa kampuni ya Lobaye Invest katika mikoa ya Yawa na Pama. Vibali vingine vilitolewa baadaye kwa mikoa ya Ndele, Bria, Birao na Lindao. Kwa hiyo Urusi imejikitia mizizi ya Afrika kupitia Wagner Na inaendelea kujitanua, na sio Afrika ya Kati pekee, wako pia Sudan, Guinea, Guinea Bissau, DRC Congo, Libya, Zimbabwe, Madagascar, Rwanda, Botswana, Lesotho, Msumbiji, Eswatini. Wanaingia kwa mbinu zile zile kwamba wao wanatoa sapoti na kupinga ukoloni mamboleo, neocolonialism, lakini kwa grupu mambo ni tofauti. Mambo ya kufahamu wanafanya vipi operesheni zao, ngapi zimefanikiwa na wapi wametarget. Je, kuna uhusiano gani kati ya Sewa Security Service, Lobaye Invest na kampuni ya Wagner na Rais Putin? Pesa walizonazo, mauaji ukiwafuatilia, migodi ya uranium Afrika, mapigano na waasi CPC, mizizi Rwanda, Mali, Botswana na kadhalika. Kuna uhusiano gani kati ya kampuni hizo na Wagner? Iko hivi, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Lobaye anaitwa Yevgeny Khodotov. Ni mtu ambaye hapendi sana kujionyesha katika vyombo vya habari nchini humo. Khodotov ana miaka 57 na alikuwa afisa polisi huko St. Petersburg nchini Urusi. Hivyo anafanya kazi kwa usiri mkubwa akishirikiana kwa karibu sana na mwenzake Valer Zakharov, afisa wa zamani wa ujasusi wa jeshi la Urusi GRU, ambaye amekuwa akimshauri Rais Touadera tangu Juni 2018. Khodotov pia anaongoza kampuni ya M Finance inayofanya kazi kwa niaba ya kampuni ya Concord iliyoko Urusi na inayochukuliwa kwa kitovu cha shughuli zote za Yevgeny Prigozhin anayemiliki kampuni nyingi, mojawapo iliyowahi kutumiwa na Marekani kuingilia uchaguzi mkuu mwaka 2016. Tajiri Prigozhin ni swaiba mkubwa wa Rais Putin wa Urusi, yani ile wanasema pete na kidole. Ndiye aliyemtangaza kupitia migawa yake mikubwa katika miaka 1990 na kumfanya Rais Putin akaingia ndani ya ikulu ya Kremlin, na anahusika na kampuni nyingi katika sekta ya ulinzi. Bosi huyu wa zamani wa fast food alipata utajiri wake kwa kuuza vitafunio aina ya hot dogs. Aliwahi kuhukumiwa kwa ulaghai na kujihusisha na masuala ya ukahaba mnamo mwaka 1981, lakini miaka 9 baadaye aliachiliwa huru. Anafahamika sana kama Putin's Chef. Pia amekuwa akipata mikataba minono yenye faida nyingi na anao utajiri unaokadiriwa trilioni 3.4 shilingi za Kitanzania kutokana na biashara ya kampuni zake zinazohusika na masuala ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tajiri Yevgeny ndiye mfadhili mkuu wa kampuni ya Wagner iliyoanzishwa kati ya 2013 2014, na mara nyingi amekuwa akihusishwa na jamaa yake Luteni Kanali Dmitry Utkin, aliyekuwa mpatanishi wa mfuasi wa siasa za Kinazi na mkuu wa Special Force wa GRU. Mwanzoni mwa mwaka 2018 huko Quai d'Orsay, Paris nchini Ufaransa, yalipo makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Nje ya masuala ya Ulaya, zilivuma habari nyingi na zenye kuonyesha wasiwasi juu ya ukaribu mkubwa uliopo baina ya kampuni hizo na Rais Touadera wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wasiwasi uliongezeka sana baada ya Zakharov kuonekana akiwaita baadhi ya mawaziri na kuzungumza nao nje ya mji kwa kivuli cha mshauri wa rais na kupatiwa ulinzi na walinzi kutoka Sewa Security. Baada ya Ufaransa kuona hivyo, licha kuwa na historia ndefu na nchi hiyo, ilijiondoa. Ndio wakati huo vikosi vya tajiri Prigozhin vilipoendelea kuwa karibu na Rais Touadera. Huyo Zakharov na wafuasi wake walitumia nafasi hiyo kuipinga Ufaransa kwa propaganda na wakatengeneza uhasama baina yao kwa lengo la kunufaika zaidi na kampuni zake zilizowekwa nchini humo. Na ili kupata uungwaji mkono kwa kiasi kikubwa, waliamua kwenda Sudan ambaye ni jirani yake mkubwa. Kumbuka Omar al-Bashir alikuwa na mgogoro na Marekani na alikuwa wanted na ICC. Wakaweka headquarters huko. Wakatafuta namna ya kumwondoa Bashiri asije kujisalimisha, akawaumbua. Uhasama wake na Marekani ulianza baada ya Sudani Kusini kujitenga na ilivyojipatia uhuru. 2011 USA iliwapa sapoti kubwa. Na tokea uhuru Sudani ilifunga mpaka wa kuingia Sudani Kusini mpaka leo. Kwa hiyo Wagner na Prigozhin walitumia Sudani kama daraja la kuingia Afrika ya Kati. Mnamo Agosti 2018 kulifanyika mkutano mkubwa wa wadau wa madini na ulisimamiwa na Luteni Jenerali Jamal Aldin Omar na viongozi wa Wagner walialikwa. Baada ya miezi kadhaa, vikosi vya Omar viliwasiliana na viongozi waasi wa Afrika ya Kati akiwemo Nordin Adam na Ali Darassa. Huyu Luteni Jenerali Omar alikuwa ni mkuu wa majeshi wa zamani wa Sudan. Alifariki mwaka 2020 mwezi Mei akiwa waziri wa ulinzi wa nchi hiyo. Alifariki mjini Juba kutokana na mshtuko wa moyo wakati akiwa ziarani kuhudhuria kikao cha kutafuta suluhu baina nchi yake na Sudani Kusini. Baadaye zilionekana helikopta kadhaa zikifanya safari kati ya Sudan na Afrika ya Kati. Kwa wewe, katika mkutano ule Luteni Jenerali Omar alipendekeza Afrika ya Kati kufanya mazungumzo na viongozi wa waasi kuleta amani katika biashara wanayotaka kuifanya, na Morocco iliunga mkono pendekezo hilo. Suluhu ilikuwa inatafutwa kwa sababu waasi walikuwa wameshikilia maeneo mengi yenye migodi mikubwa ya madini. Wagner target yao ni madini ya uranium na almasi inayopatikana kwa wingi nchini humo, lakini pia kule Morocco wamefungua kambi ya mafunzo ya jeshi kwa vikosi vya nchi hiyo. Kuanzia 2013 Urusi ilikuwa ikisaidia sana Sudan. Vikosi vyake vilirespondi kazi zote vilipohitajika, hata katika maandamano waliitwa kutoa msaada. Vile vile zaidi ya Wasudani 300 waliajiriwa na M Finance, kampuni iliyowahi kuingia mkataba na Urusi kuingiza ndege za kijeshi Sudan. Wagner ndio wako nyuma ya wanaoendesha hizo kampuni tatu: M Finance, M Invest, Meroe Gold. Hii ya mwisho ndiyo inayoendesha migodi nchini humo. Itaendelea sehemu ya 4. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Kumbuka, simulizi hii ya hivi ndivyo Rais Putin wa Urusi anavyowapindua viongozi wa Afrika kutoka madarakani itaendelea. Asante.